E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi TV. Naitwa Alex Mavindi, karibu kuweza kusogezea zile ambazo zimetufikia hivi punde au breaking news ambayo tuko nayo siku hii ya leo. Na bila kupoteza muda ni kwamba siku hii ya leo tuko na habari ambayo inamhusu Christina Shusho, mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, nikimaanisha 255. Sasa habari kamili ni kwamba mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania 255 Christina Shusho amesimulia kilichompelekea kutoka kwenye ndoa yake na mumewe mchungaji John Shusho. Sasa Shusho amesema kuwa aliamua kuondoka kwa ndoa hiyo ili kuangazia namna ya kueneza neno la Mungu. Lakini Christina Shusho hakuishia hapo, pia amesema kuwa alipokea mwito kutoka kwa Mola ambao ulimtaka kuondoka kwenye ndoa hiyo na kuendelea kumhudumia. Hapa anamaanisha kuendelea kumhudumia Mungu au Mola wake. Lakini hakuishia hapo Christina Shusho. Mama huyo mwenye watoto watatu alisema kuwa walikaa pamoja na mumewe na kulizungumzia swala hilo na pia waliafikiana, yani waliweza kukubaliana kwamba bwana, mimi naona labda hiki na hiki na hiki ni sawa, kwa wacha mimi nifanye kwa upande wangu, lakini pia na wewe fanya kwa upande wako ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Lakini Christina Shusho hakuishia hapo, aliweza kunukuliwa akiweza kusema kwamba "The truth is that this is an assignment and nothing more. God gave me this assignment and during this season. It is therefore a must for me to leave and go fulfill that assignment." Hayo ni maneno ambayo Christina Shusho mwenyewe ameweza kuyaongea kwamba the truth is that this an assignment and nothing more. God gave me this an assignment during this season. It is therefore a must for me to leave and go fulfill that assignment. Lakini Christina Shusho ameongezea kuwa mumewe hakupuzilia mbali hatua ya kuondoka kwa kanisa lao walilokuwa wamejenga na kuamua kujenga lake mwenyewe. Sijui kama umenipata vizuri hapa mtazamaji na mfuatiliaji wa Kamera ya Mwandishi kwamba Christina Shusho ameongezea kwa kusema kuwa hakupuzilia mbali hatua ya kuondoka kwa kanisa lao walilokuwa wamejenga na kuamua kujenga kanisa lake mwenyewe. Kwa hiyo hapa inatuonyesha kwamba Christina Shusho bwana, wakati anaongea na mumewe kuhusiana na hayo makubaliano, moja ya makubaliano ambayo wamekubaliana ni kwamba yeye mume wake aweze kubaki katika kanisa lile ambalo wamejenga pamoja, na yeye aweze kwenda kujenga kanisa jingine ili huduma ya Mungu iweze kuendelea mbele zaidi. Je, unajua ni sababu gani? Basi endelea kutusikiliza sisi tuweze kukupa zile ambazo tunazo na tunakufikishia wewe kupitia kamera ya mwandishi. Sasa Christina Shusho akiulizwa ni kwa nini hatumi picha yoyote ya mumewe kwenye mitandao ya kijamii, Christina Shusho alisema kuwa hiyo haitamfaidi kivyovyote vile. Yaani yeye alivyoulizwa kwamba kwa nini bwana hautumi picha ya mumeo, yani picha ya mumeo sasa hivi hatuioni kwenye ukurasa wako wa labda wa Instagram, uko Twitter, sijui Facebook, kwa nini? Yeye akasema haitamfaidia kitu chochote, yani haitamfaidi kitu chochote akituma hivyo. Lakini alikotiwa, yani tulimkoti akisema kwamba "I do not post photos of my family because it does not bring in any money", kwamba hawezi kuposti picha ya familia yake yoyote kwa sababu haiwezi kumwingizia pesa au hela. Lakini hakuishia hapo, kaendelea kusema kwamba if it does not earn me a thing then why should I post it? Kwamba if does not earn me a thing then why should I post it? Anaona kwamba hata yani ni kitu ambacho hakina faida kwa hata kama akifanya yani kitaweza kumuingizia kitu gani au kitaweza kumfaidisha kitu gani. Kwa hiyo haoni umuhimu wa kuweza kufanya hivyo. Sasa mtazamaji wa kamera ya mwandishi anatumai utakuwa umeweza kutusikiliza na umeweza kunisikiliza kwa makini zaidi na umeweza kuelewa kitu gani ambacho kipo hapa. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hiki? Je, unadhani uamuzi ambao ameuchagua Christina Shusho, mwanamuziki huyo wa nyimbo za Injili kutoka 255 nikimaanisha Tanzania TZ, kwamba ni sahihi kuweza yeye kuanzisha kanisa lake na lile ambalo amejenga yeye na mumewe, kuweza kumwachia mumewe aendelee na huduma? Lakini pia Christina Shusho kuweza kumwangalia vizuri kwenye mikono yake kwa sasa anaonekana kama vile pete ya mume wake hivi haipo. Sasa sijajua ni kwa nini. Je, labda katika makubaliano yao waliweza kukubaliana na hivyo kwamba hilo lilikuwa mojawapo ya makubaliano yao kwamba bwana, sitavaa pete yako namna gani vipi, sisi hatuwezi kujua. Lakini habari ambayo tumekufikishia ni hiyo hapo kwamba Christina Shusho bwana ameweza kufunguka kuhusiana na Ni kwa nini alitoka kwenye ndoa yake, na imani utakuwa umetufuatilia vizuri. Sasa dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kujua wewe na wewe una mawazo gani au una mtazamo gani kuhusiana na hilo. Naitwa Alex Mavindi na hii ni Kamera ya Mwandishi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kwa habari ambazo zinajiri ulimwenguni, Tanzania na nje ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Basi usiache kufuatilia Kamera ya Mwandishi, lakini kitu cha muhimu na kitu kizuri na kitu ambacho kitakufanya wewe usiwe unapitwa na habari zote ni wewe kusubscribe Kamera ya Mwandishi, kulike pamoja na comment, itakuwa poa sana. Nisikuchoshe bwana, au sio? Tukutane muda na wakati mwingine. Naitwa Alex Mavindi na hii ni Kamera ya Mwandishi. Asante.